Mwisho pande hii. E kaka, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Nyakundi Junior.
Eh?
Nyakundi Junior.
Nyakundi Junior.
Yes.
Kutoka sehemu za Kisii.
Kabisa.
Najua Wakisii wengi ni SDA. Hiyo habari ninayo mimi, niliambiwa na babu yangu. SDA wengi katika SDA ni Wakisii na Wakikuyu wengi ni Catholic. Tunaelewa hiyo maneno eh? Haya, karibu kwa mkutano. Nataka nichukue swali yako nikujibu na nichukue huu wa pili nimjibu, dakika zangu kidogo, kwa sababu sasa hivi ni saa 11:30. Kwa hivyo tuna chini ya 1 hour kuondoka na kufunga na kuenda kumwabudu Mungu.
Safi sana. Eh.
Una swali gani ikijibiwa utasilimu?
Maswali ni mengi ninayo,
Haya, gani ya kwanza ikijibiwa tu unasilimu?
lakini kwa leo ninataka kuchungulia.
Unataka kuchungulia eh?
Natupa jicho kwanza.
Unatupa jicho tu, yaani huna swali.
Maswali mengi
Oh, gani sasa? Moja katika swali yako ni gani?
ndio nakwambia hivi, leo hii nimekuja kuchungulia kwanza.
Eh? Oh, baada ya mafundisho utapata swali mbele ya safari.
Kabisa.
Mimi nishakuelewa, mtu mzima akizungumza huwa ni rahisi kumwelewa. Maana yake nisharidhika, Uislamu ni dini ya haki, sina swali, lakini wacha bado nipate mafundisho. Katika hiyo mafundisho huenda nikapata swali nyingine. Yaani una lingine la kupinga Uislamu isipokuwa ni haki tu, lakini time haijafika, kwa sababu sisi hatuwezi kukusilimisha. Mwenyezi Mungu ashasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe huwezi kumsilimisha unayetaka, huwezi kumwongoza unayempenda, bali anayemuongoza mtu mpaka akasilimu ni Mwenyezi Mungu tu. Shukran. Sasa hebu mpe huyo wa pili Stefano, labda na swali ndo niende watatu. Naam, una swali gani bwana Stefano? Kwanza karibu kwa mkutano, muda mrefu sijasikia sauti yako. Nilifikiri umesilimu umekuwa imamu, kumbe bado. Haya, swali.
Nimekuwa askofu.
Umekuwa askofu?
Nimekuwa askofu
Wewe ni askofu?
bila shaka. Naomba tuende.
Na askofu anaoa?
Kuna andiko inasema sio? Unayo?
Sijasema sioe, mimi nimeuliza tu sincerely, askofu wanaoa?
Basi hiyo kanyangia mbali kama hauna andiko. Twende kwa swali.
Haya, uliza swali.
Swali langu ni hili,
Karibu nikupe andiko. Aha.
utoe wapi? Na ngoja tutaenda huko. Naomba niende kwa swali.
Ati nitoe wapi? Nitoe?
Naomba niende kwa swali.
Haya, uliza swali. Usinichokore chokore.
Twende polepole.
Haya, uliza swali.
Mtindo umebadilika, sivyo?
Na kweli kabisa.
Sawa.
Swali yako gani?
Swali langu ni hili. Kwa muda mrefu
Kwa muda mrefu. Ehe.
nimewasikia Waislamu nyie walimu
Umesikia Waislamu sisi walimu.
nyie mkisema kana kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Kweli kabisa.
Nataka tuende na hiyo elimu kana kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Kwanza tumekubaliana kwa mjibu wako, sawa?
Kabisa.
Bila shaka wewe nilikuwa nataka kwanza ukubali, nilikuwa nataka sasa ukubali ndio tuende mahali naenda.
Umekubali hiyo eh? Manabii wote ni Waislamu. Mimi nikatae manabii wote walikuwa Waislamu? Wewe manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Si wanijua? Wanijua.
Nakujua.
Hivi basi ukitaka kujua mtu ni Muislamu, tuanze pale. Ni nini inakuonyesha kana kwamba mtu ni Muislamu? Ndio sasa tuchunguze hawa manabii. Hii maneno ambayo wewe unadai ni kweli kwa andiko ama ni kwako? Naomba mimi kwa elimu yangu ndogo ndio
Umejibu swali, umeuliza swali hivi, utajua vipi huyu ni Muislamu?
ndio hapo. Ndio sasa nataka nimalizie hapo tu, hapo hapo hapo.
Mimi nataka nikujibu hapo.
Hatutaharibu muda, tunaenda hapo hapo unataka kwenda.
Nikujibu hapo.
Mimi nimesoma mambo ya Uislamu kidogo na nikajua nguzo tano ambazo ndio muhimu za Muislamu.
Nguzo ya kwanza inasemaje?
Si zinaniuliza, najua.
Ya kwanza inasemaje?
Usikuwe na Mungu mwingine ama mwabudu Mungu mmoja.
Mungu mmoja, ashhadu an la ilaha illa Allah.
Najua ila la, wacha, najua
Yani tafsiri yake la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
ila la, haina shaka hilo.
Hiyo ndio nguzo ya kwanza.
Zote
Ngoja ngoja nikusaidie. Ukivunja hii nguzo ya kwanza umevunja Uislamu. Hii moja tu ya tauhid ikivunjika, hakuna lingine itakayofanya kazi.
Hatuna shaka nalo.
Nakwambia hivi, nguzo ya Uislamu ya kwanza ambayo kumjua Mungu mmoja, ikivunjika, swala yako, zaka yako, saumu yako na hija yako haina kazi, ni bure. Kwa hivyo Uislamu umesimama kwa msingi wa kwanza ambao ni tauhid, Mungu mmoja.
Nishaku hiyo sina shaka, ndio nimekuambia kuna mahali nilikuwa nakupeleka.
Endelea sasa.
Twende polepole.
Nipeleke polepole.
Haya nayajua ya mambo matano tayari ukayataja.
Ehe.
Sasa mimi nina shaka na nyie ama nina swali na nyinyi kwa hizi nguzo tano.
Ehe. Naam.
Kwanza nataka tuangalie nguzo mbili ama tatu na tuangalie isipokuwa Muhammad.
Ehe. Eh.
Je, kuna nabii mwingine?
Eh.
Maana kama Uislamu unasimamishwa na nguzo ambayo ndio tabia, na tupate kuna manabii ambao unaniambia wewe ni Waislamu na hawana hizi, je, utaniambia sababu yao ni gani?
Eh. Eh. Unakosea.
Ngoja kwanza nikuweke swali.
Unakosea hapo hapo.
Kivipi?
Nguzo hizi zingine hazina kazi ikiwa ya kwanza imevunjika au imevurugika. Ya kwanza ikisimama, ndo hizi zingine zinaweza zikasimama na zikajenga Uislamu wako. Na hiyo ya kwanza nimesema ni gani?
Sina tatizo nalo. Ni hiyo haina shaka mimi.
Tauhid. Tauhid, Mungu mmoja. Kwa hivyo
Hata mimi naamini, kwani ni wawili ama watatu ama watano?
bila tauhid hakuna Uislamu.
Hiyo na haina shaka.
Lakini bila hija, bila zaka, bila nini, kwa watu wa zamani tunaweza tukazungumza hiyo, lakini bila tauhid Uislamu kwisha.
Hata sisi, hata Mkristo bila tauhid.
Wacha wewe.
Ngoja tuende kwa swali.
Wakristo hawana tauhid bwana hii.
Wewe ni kwako wewe, sinakuleta kwa maandiko bana.
Wakristo wana tauhid nini?
Tulia.
Auliza swali, tauhid ya Waislamu Wakristo.
Mimi miaka yote hata wazimu, wacha hata wazimu kamuuliza Mungu ni wangapi, iwapo anaongea hata kwambia ni wangapi, anajua.
Atakwambia
Hata shetani anajua ni wangapi.
oh, kujua.
Tusiende pale, tusiharibu muda. Mimi nimekuambia swali ni hili.
Uliza swali.
Mimi naomba tuanze nguzo ya tano ambayo ni ya juzi. Ya juzi.
Ya gani?
Tunaanza ya tano.
Ya hija.
Si unajua? Unajua.
Najua.
Twende polepole. Kwa mujibu wa masomo ya Waislamu, mambo ya kuhiji ilianza na Ibrahimu. Kweli au si kweli?
Kweli kabisa.
Tunakubaliana.
Kabisa tukatai.
Baada ya Ibrahimu kuna manabii waliotokea.
Kweli.
Daudi ni mmoja, Musa ni mwingine, Yesu ni mwingine.
Naam. Naam.
Nimekuambia wale wana vitabu watatu. Kitabu kimebaki ni Torati kwa hizi vitabu ziko hapa.
Kweli kabisa.
Sasa nataka hivi unisaidie, Musa na Torati yake alihiji. Ngoja kwanza polepole.
Sawa. Nakujibu hiyo kwanza.
Na nataka nimalize umalize.
Wacha nikujibu hiyo.
Sitaki tuharibu muda, nakupa muda uongee mwalimu. Twende polepole.
Naam.
Utanitolea andiko niseme ni ukweli nikubali.
Ibada ya hija.
Naomba hivi, Musa na kitabu chake ambacho ni Torati, unionyeshe alihiji nini na alihiji wapi.
Naam. Mpe nikuonyeshe.
Ngoja nimalize. Kitabu cha pili ni Injili, ni Zaburi. Unayo? Naomba unisaidie, unayo? Naomba Daudi siku moja, mwaka moja ama mwezi moja, unionyeshe alihiji wapi na lini, na mtu wa tatu ambaye ni Yesu kwa Injili ambayo unayo, naomba unionyeshe alihiji lini na alihiji wapi kwa mujibu wa maandiko.
Naam. Kweli. Naam. Naam. Andiko sawa.
Na napeana hiki kipasa sauti.
Peana kwanza nikufunze hapo. Wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Kwanza mimi nasema Uislamu wa hawa manabii wote ulikuwa ni Uislamu wa tauhid, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa. Lengo kubwa ya kutumwa kwa huyu mtume ni kwa ajili ya kusimamisha tauhid. Ukishasimamisha tauhid, wewe ni Muislamu. Hizi zingine sasa ni ibada zinazopatikana baada ya tauhid. Kwa hivyo ili usilimu, kwanza ni tauhid, baadaye ni ibada. Ibada ya manabii zinaweza zikatofautiana, lakini tauhidi yao ilikuwa ni aina moja, na hiyo tauhidi ndiyo Uislamu. Ushahidi sasa, sura ya 21 aya 108 Qur'ani. Sikiliza hapo sasa.
Aya Alkarim 21
Baada ya tauhid zinakuja ibada. Ibada zinaweza zikatofautiana, hatuna shaka na hiyo, lakini ile haitofautiani ati huyu mtume anashika tauhid na huyu mwingine ashike tauhid.
inasema
Hakuna mitume kama hao.
Mitume wote ni tauhid. Ukikubali Mungu ni mmoja unasilimu, na manabii wote walikuwa ni Waislamu kwa njia ya tauhid. Soma hiyo,
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemesha na makubwa kubwa na dogo dogo. Sema, sikuletwa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Je, umesilimu?
Rudia tena.
Inasema sema,
Aha. Mtume anaambiwa qul, sema.
sema, sikuletewa wahi,
Anasemaje? Mtume anaambiwa aseme kuwa mimi mtume wenu sikuletewa wahi, sikufunuliwa,
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ila ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Tulia. Mtume anaambiwa aelezee watu kuwa Mungu wetu ni Mungu mmoja. Ukishakubali huyu Mungu mmoja, nini kinafuata?
Je, mumesilimu?
Je, kumbe baada ya kukubali Mungu mmoja, kinachofuata ni kufanyaje? Kusilimu. Kwa hivyo mitume wote walikubali Mungu ni mmoja na wamesilimu.
Usilimu.
Lakini Wakristo wa zama hii hawakubali Mungu ni mmoja, hawana Mungu mmoja, bali wamejitengezea Mungu ama miungu watatu. Mungu Baba ambaye wanamuita Mungu Abi, Ilah al-Ab, yani Mungu Baba.
The name of the Father. The Father.
Mungu Mwana, yani wanasema Mungu Mwana huyu ni yule Mungu ambaye ana mtoto, ana huyu mtoto sasa ndio tena Mungu mwingine.
And Father.
Kisha kuna Mungu Roho, Ruhul Qudus.
Roho.
Hiyo ni shirki kubwa sana. Sasa je, ibada sasa, ikiwa Mungu ni mmoja, je, ibada ya mitume na manabii wote ilikuwa ni aina moja? 22:67 na kujibu kwa ibada sasa.
22:67
60, hii ni Uislamu, nakupa for free.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu nitasoma.
Sikilizeni, kila umma ambaye kila umma ulikuwa na mtume wao. Umma wa Musa mtume ni Musa. Umma wa Ibrahim mtume wao Ibrahim. Umma wa Isa mtume wao Isa. Hii ummati Muhammad mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema kila umma. Endelea.
Kila umma tumeujalia kawaida ya ibada wanayoishika.
Mungu anasema kila umma tumejalia ibada wanayoishika. Unaona sasa? Sasa nauliza Musa kwenye Taurati ambayo nyinyi mnadai ni ya Mungu, ambaye ni kumbukumbu la Taurati. Je, kinachofanyika Maka ambayo watu wanaenda wanahiji, kisha Waislamu walioko huku Kenya wanaelekeza uso wao huko hija Al-Kaaba, mahali hija inafanyika huko ndo wanaelekeza uso wao, kisha watu wanachinja. Je, Musa hii aliitambua ndani ya Biblia au alikataa? 12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 12:5.
Sikiliza hiyo maneno wewe mtoto, nakufundisha for free mimi.
12:5.
Njoo ukatae hiyo aya sasa kwenye Biblia. Njoo ukatae hiyo 12:5 Kumbukumbu la Taurati. Tora wanaita Tora.
12:5 Kumbukumbu
Kama sitakosea ni aidha Kutoka ama Kumbukumbu, hizo mbili moja.
12:5.
12:5. Soma Torati 12:5.
Inasema lakini mahali ndio hapo.
Hapo sasa pole pole, lakini mwalimu sikiliza sasa, huyu ni Musa anaongea, lakini
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu,
huyu ni Musa anatabiri, hasemi mahali alikochagua, anasema mahali atakapochagua, in future. Mungu kuna mahali atachagua, akishachagua inaendeleaje
elekezeni nyuso zenu huko.
huko? Torati hiyo Musa anasema hiyo mahali Mungu akichagua, mkiwa mnafanya ibada, elekezeni nyuso zenu huko, maana yake huko ndo kibla yenu. Waislamu tunaelekeza uso zetu Makka, Al-Kaaba, au hatuelekezi? Naulizeni, tunaelekeza uso zetu kama hatuelekezi?
Tunaelekeza.
Tunaelekeza. Nyinyi mnaelekeza wapi? Makanisa zingine hata hazielekezi huko, wengine wanaangalia east, north, south.
Hawa hawana kibla, hawa kila mahali mbinguni, kila mahali.
Endelea, hawana kibla, Hamna direction.
Baba uliye mbinguni, kibla
Wewe ukifanya mchezo ibada zako zinaweza zikapotea zikaenda kwa shetani wewe. Wewe.
kibla huko mbinguni.
Inasema hivi, elekezeni nyuso zenu hapo,
Inasemaje? Musa huyo anasema elekezeni nyuso zenu hapo, huko ndo kibla. Endelea.
nawe uende huko.
Tena unaambiwa nawe uende huko. Hija ni migration, unatoka sehemu unaenda huko. Unaambiwa nyinyi mnaenda ngapi hija yenu? Musa huyo anasema watu waende huko.
Hawana hija, ati wanaija hao.
Endelea.
Anasema pelekeni huko sadaka zenu za kuteketeza,
Sadaka gani? Na je, iko Israeli ama iko mbali?
kuchinja.
21 hiyo hiyo 12:21.
12:21. Na mahali atakapochagua Bwana Mungu wako
Huyu ni Musa anawaambia Waisraeli mahali atakapochagua Bwana Mungu wako
apaweke jina lake,
akaweka jina lake huko.
pakiwa mbali nawe mno,
Taurati inatabiri iko mbali na Israeli na iko mbali na sisi. Endelea.
ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe na kondoo alilokupa Bwana.
Ng'ombe na kondoo. Tunaambiwa ikiwa ni mbali hujaenda, wewe uko huko, unafanyaje?
Chinja.
Unafanyaje? Unachinja ng'ombe na nini? Kondoo na mbuzi. Nyinyi mnachinja nini? Hata kuku hamchinji.
Hawachinji hao.
Afadhali sisi tunachinja. Hiyo ni Taurati mnaidai nyinyi na hamshiki, na iko wazi, very specific. Nimpe malaika bana, mpe hebu nimsikie.
Haya.
Aha, umeelewa hujaelewa?
Umeshazunguka ukazunguka, si ndio nakwenda pale sasa, ndio uelewe nimekuelewa ama sijakuelewa.
Umeelewa hujaelewa? Umeelewa au hujaelewa?
Ndio hapo sasa, si ndio majibu yangu yatakuonyesha si hivyo mwalimu.
Wewe ushaelewa wewe, umeelewa wewe.
Jambo la kwanza, pole pole.
Sikiliza, sema ashhadu tu.
Jambo la kwanza nimekushangaeni. Jambo la kwanza, ngoja kwanza.
Umetushangaa. Ati umefanyaje?
Kwa mjibu wa andiko nilikuuliza,
Ngoja, umefanyaje?
nimekushangaeni kaka bana.
Umeshangaa?
Manake mimi nimekuuliza, tumeanza nguzo kwanza, wewe au kutofautisha nguzo ambao ni pillars na ibada.
Naam.
Hizo ni vitu mbili tofauti ndugu yangu. Jambo la kwanza, nguzo ndio zinazosimamisha Uislamu, na bila nguzo hakuna Uislamu. Naomba unisikize vizuri.
Hebu mpe huyu.
Pole pole, naomba nimalize.
Umeshangaa? Hebu mpe huyu.
Pole pole, si umeongea?
Mpe huyu. Ayubu 32:15.
Nampa hapo hapo namaliza.
Tunasoma aya moja tunakurudishia. Umeona unaishangaa shangaa.
Soma.
32:15 Ayubu. Wewe unaishangaa shangaa.
Ayubu
Wewe unaishangaa shangaa. Anasema nakushangaeni mie. Unatushangaa eh?
32 30.
32:15. Huyu mwenye ameshangaa au ameshangaa hawa.
Hawa wana kibla hawa, na wanadoea nyama zetu.
Ndio nikurudishie sasa.
Vile waliadhibu kweli hawa, walikula nyama.
32:15. 32:15. Ayubu, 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 Ayubu.
32 32:13 inasema hivi, wameshangaa kama huyu ameshangaa, wameshangaa hawajibu tena,
Inasemaje? Wameshangaa. Naam. Umeshangaa, unajibu tena.
hawana neno la kusema.
Huna neno tena la kusema wewe. Nachukua next question. Usi umeshangaa wewe? Huna jibu, huna neno la kusema wewe. Hebu mpe. Mpe huyu.
Mwalimu, naomba pole pole, twende pole pole.
Umemaliza kushangaa?
Vita ilikuwa ya kitambo, sasa ni kufunzana. Umenielewa? Kama ni kelele unanijua. Ndio nimekwambia twende pole pole.
Kumbe kelele unayo.
Usi unanijua? Wewe ukanifunza. Umenielewa?
Haya, unashangaa nini?
Hivi mimi nilitaka kujua, maana ulisisitiza na nikajaribu kukuuliza tukubaliane kulingana na wewe manabii wa Waislamu, ukaniambia ndio.
Maana kweli walikuwa Waislamu.
Ilikuwa ni mtego nilikuwa nikuweke hivi.
Unaniweka mtego eh?
Mimi kwa andiko ulilolitoa sijaona mahali umetoa andiko, na naomba ukuwe mungwana ama Waislamu kama ni wangwana. Wapi Musa alihiji? Haujatoa ukaanza kutoa, ngoja, au kutoa mahali Musa alihiji hata andiko moja.
Kwani
Nikangoja, sulia kaka, ndio niliuliza swali na nikatulia.
Wewe kuelewa shida?
Nikauliza swali la pili, niliuliza watu watatu ambao wana vitabu. Musa Taurati, Daudi Zaburi, Yesu ambaye ni Isa Injili.
Ehe. Naam.
Nikakuuliza hii baada wapi walioifanya? Haukujibu hata jibu moja. Uniambie kwa ukweli, Musa aliji, useme kama ni Kumbukumbu la Torati aya ya kwanza mstari wa ngapi?
Naam.
Usome tuone Musa kweli aliiji. Sitauliza swali, sitakuwa nimesikia.
Oh.
Urudi tena uniambie Daudi Muislamu, hoja Muislamu Daudi aliiji, isome nisikie nione.
Unajua kwani sikutoa?
Ya tatu ukinitolea Yesu sitakuwa na budi ila tu nikubali ni ukweli.
Sawa. Sasa maliza.
Kwa hakika maneno yako ni ya kweli kabisa, mapema sana.
Umemaliza? Kama umemaliza mpe huyu.
Nampa
Tatizo lilikuwa usikizi, mpe huyu.
siutoe ni sawa sawa.
Umemaliza, mpe huyu. Mwalimu chukua. Tatizo lilikuwa usikizi wewe. Nimekwambia Uislamu wa hao manabii ni Uislamu wa tauhid. Lau nabii mmoja katika hao manabii angepinga uwepo wa Mungu mmoja, basi angekuwa si Muislamu. Na nikasema Wakristo wanaabudu Mungu zaidi ya mmoja. Mungu wa kwanza wanayemwabudu anaitwa Mungu Baba, wa pili anaitwa Mungu Mwana, amezaliwa na Mariamu. Alikuwa hapa, tulia. Na Mungu wa tatu ni Mungu Roho Mtakatifu, ambaye huyu naye alikuwa kwa sura ya njiwa. Hao ni waungu watatu wenye sura tofauti. Mmoja ni ndege, wa pili ni binadamu, na watatu yuko mbinguni. Hivyo ndio mnavyoamini nyinyi. Hizo ndio imani zenu, miungu zenu hizo tatu. Lakini manabii hawakuwa na imani kama hiyo ya tatu, Mungu wa tatu. Walikuwa na imani ya Mungu mmoja, na hiyo kuamini Mungu mmoja inatosha wewe kusilimu. Kisha nikaja kwenye ibada. Ukisikia sala ni ibada, ukisikia zaka ni ibada, ukisikia hija ni ibada. Nikatoa Suratul Hajj sura ya 22 aya 67 kuwa kila umma Mungu amejalia namna ya ibada yao. Ibada zinaweza zikatofautiana. Musa anaweza akahiji ama asihiji, haitauharibia Uislamu wake. Unaelewa vizuri sana eh? Sasa sisi ndo tumewekewa masharti hizi za ibada ya kusali, kuhiji na kufunga na kutoa zaka, ni yetu hiyo, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikaja kwenye hiyo Biblia mnayodai iko na Taurati. Mimi naamini Taurati hakuna, Taurati imeharibika. Lao ungeleta original Torah hapa, Taurati aliyopewa Nabii Musa, jibu ingepatikana kwenye Taurati. Hiyo kama unanielewa. Lakini Biblia hii tulionayo haina Taurati, iko na kumbukumbu, kitu ya kukumbuka kumbuka. Hiyo hiyo kumbukumbu mlisahau kutoa hija, imetaja watu mahali atakapochagua Mungu wetu, watu waelekeze uso zao huko. Nikakuuliza wewe swali, kama hawa si Waislamu, nyinyi mnaelekeza uso zenu wapi?
Ndio
Lakini sisi tunaelekeza uso zetu mahali hija inafanyika. Kisha ikasema nyinyi pia mwende huko, kuondoka sehemu moja na kuenda sehemu ambazo watu wanaelekeza uso zao ndiyo hija. Wewe unataka tuongee Kiarabu. Kisha tatu imesema ikiwa wewe uko mbali haujafika huko, chinja. Tena unachinja kondoo, mbuzi na ng'ombe. Na kweli imedhihirika Waislamu wamechinja, wale ambao hawakuenda huko wamechinja hapa. Sasa ikiwa hiyo lugha huelewi, wewe unataka tuongee Kichina sasa? Hiyo lugha nyepesi tu umeshindwa kuelewa, wewe unataka tuongee Kichina zaidi ya hapo? Hiyo imetosha wewe kusilimu. Hiyo ni Biblia yako. Maswali tumeweka mingi, na hizo maswali zote umeshindwa kujibu hata moja. Mwanafunzi mpe huyo, mpe huyo mwanafunzi. Umeelewa mafundisho yangu au bado?
nimesema ninashukuru
Wewe endelea kutoa shukrani, tunashindwa kuelewa.
pole pole, lakini nitakushangaa mwalimu mara tena.
Wewe unaendelea kushangaa tu.
Mimi ni mwanafunzi, naomba unielewe. Mwalimu mzuri ndiye yule hufunza mtoto aelewe.
Kwani wote hujaelewa nimekufunza?
Nilipoketi mwalimu, mimi huanga niko mwadilifu, na kama unanielewa mimi kunitoa kwa hoja yangu hiyo nao haiwezekani. Unanijua
Kweli Mwenyezi Mungu aliposema summun bukmun umyun fahum la yaqilun, yote wale
buku najua ni sawa sawa, hiyo ni yako. Nasema aje mwalimu? Sasa ukija uniambie manabii walikuwa ni Waislamu, na nikataka karibu hata Na wewe, lakini wewe hauna ukweli, maneno yako unashindwa kuyaweka nguvu, nielewe ni kweli.
Kweli manabii wote walikuwa ni fact.
Nikakushangaa hivi mwalimu, nilipokuuliza je, Yesu aliji? Kila siku mnatuambianga 5 moja 5 pillars of Muslim.
Haya, Let us stand the table. Subiri. Let us stand the table.
Okay.
Hii ni namna ya kuwa Muislamu. Hii nimejitetea nikasema kuwa Muislamu nguzo ya kwanza ndio muhimu.
Naam. Naam. Mungu ni mmoja.
Asubiri, Mungu mmoja.
Hata mimi nakubali. Ngoja.
Asubiri, wewe ukubali.
Hiyo niko hapo. Ngoja.
Tunakuja kwanza, tunakuja.
Ndio nilitaka tuende pale.
Haya. Mungu ni ngapi?
Mimi
Subiri. Mungu ni ngapi?
kwani narudia?
Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Je, unaamini kuna waungu watatu ndani ya Mungu mmoja?
Hivyo mimi nimekuambia Mungu ni mmoja.
Haya, sawa.
Sasa wewe usitake, wewe vile unataka niseme ama nifanye, mimi si mtoto.
Subiri. Haya, sawa.
Mungu ni mmoja.
Haya, sawa, tulia.
Kwa hivyo ikiwa kuamini Mungu ni mmoja ndio kuwa Muislamu, basi mimi ni Muislamu basi.
Haya. Haya, sawa. Sikiliza basi, ukitaka kuwa Muislamu unaamini Mungu mmoja.
Naam.
Haya, ukitaka kuwa Mkristo unaamini nini?
Naam. Mungu ni mmoja. Nikutolea maandiko.
Aleta andiko moja inayosema ukiamini Mungu mmoja unakuwa Mkristo. Leta mimi nilivyotoa.
Au John?
Sikiza yangu, sikiza yangu. 21:108, mpe huyo. 21:108.
Haya mwalimu, ndio hiyo.
Ukiamini Mungu mmoja unakuwa Muislamu. Sasa wewe leta aya inayosema ukiamini Mungu mmoja unakuwa Mkristo. Leta leo kaumane hapa.
Subutu.
Soma hiyo 21:108, Suratul Anbiya.
Sema sema sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu.
Sema tu sema. Mwalimu pole pole. Naona umechoka, Abasi yuko anakuangalia.
Inasema.
Abasi anakuangalia, anakuja huyo.
Hapana.
Anakuja.
Haya, basi kuja hapa kidogo.
Akusaidie naona. Sasa Abasi usome. Labda alikuwa ameshindwa kumuelewa huyu. Na ni Mkamba mwenzako umeshindwa kumuelewa. Haya, nimekuletea Muhindi sasa. Soma 21:108. Ushindwe kumuelewa hapo.
21 inasema hivi: Billahi minashaitani rajim.
Ehe. Sikiliza hiyo maneno kijana.
Sema, sikuletewa wahai,
Sema. Huyu mtume anaambiwa aseme kuwa sikuletewa wahi, sikufunuliwa.
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Niliyofunuliwa ni ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja. Hivyo ndio mnafaa kusema Mungu ni mmoja. Ukishakubali Mungu ni mmoja, nini inafuata?
Je, mumesilimu?
Je, msilimu? Kumbe ukikubali Mungu mmoja, kinachofuata ni kufanyaje? Kusilimu. Na turn the table. Wapi aya ndani ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka Revelation inayosema ukikubali Mungu mmoja unakuwa Mkristo? Leta.
Mbona una wasiwasi kaka?
Nimeuliza swali, wasiwasi nitoe wapi?
Naomba nisomewe Yohana 17:3 na unyamaze.
Asome.
Uniambie Mungu watatu wako wapi?
Soma.
Hata ukitaka maandiko tatu saa hizi.
Soma hiyo.
Haya, hii ukisoma unakuwa Mkristo. Hey. Na uzima
Iseme tu ukikubali Mungu ni mmoja unakuwa Mkristo kama ilivyosema Qur'ani.
je,
Ukikubali Mungu ni mmoja unakuwa Muislamu. Sasa tuna turn the table, leteni hiyo.
ukikubali
Sikilizeni hiyo aya kama itasema ukikubali Mungu ni mmoja unakuwa Mkristo.
Mungu, je, umebatizwa? Haya. Na uzima wa milele ndio huu,
Huyu ni Yesu anasema uzima wa milele ndio huu. Anaongea na Waislamu. Endelea.
wakujue wewe
Yesu ni Muislamu mwenzetu, anasema wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sikiza sasa. Huyu ni Yesu anaongea, anasema wakujua wewe Mungu wa aina gani? Wa pekee, peke yake.
Pekee. Ana
Na Yesu ambaye ametumwa ni mtume. Waislamu wangapi wanaamini Mungu yuko peke yake? Mkono juu. Ashukisheni. Waislamu wangapi wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu? Mkono juu. Oh, kumbe ukiamini Mungu ni mmoja ni wa pekee unasilimu. Hiyo haijasema ukiamini Mungu ni wa pekee unakuwa Mkristo. Jibu swali yangu, wapi ndani ya Biblia inasema ukikubali Mungu ni mmoja unakuwa Mkristo? Jibu hiyo swali baba.
Mwalimu, andiko ilikuwa yangu.
Kwani sio yako ya Biblia hiyo?
Ndio hiyo mimi ndio nilitoa. Wewe wakati ulitoa Qurani sikudandia.
Lakini ya Biblia.
Ngoja, sikudandia ulitoa.
Kwa hivyo nishuke.
Sio huko, si kwako, haunifanyi.
Oh, haya nimeshuka. Haya haya sidandi tena.
Mimi ili nitoe andiko langu nilikuwa na hesabu yangu.
Ulikuwa na hesabu yako.
Nikathibitisha kwanza, nikakwambia madai unayoyadai Sisi tunaamini Mungu ni tano ama ni sita. Mimi imani yangu mimi.
Wewe unaamini Mungu ni ngapi?
Si wewe unaniuliza, ni mimi najijibia.
Jibu.
Na sijibu ati naongopa.
Usidanganye, usidanganye.
Si ati ninaongopa.
Kataumana hapa.
Saa hii si niko tayari.
Sema.
Nikasema mimi imani yangu Mungu ni mmoja. Ngoja. Mungu ni mmoja. Na nikatoa andiko linalothibitisha kana kwamba wafuasi wa Bwana Yesu.
Wewe.
Ngoja.
We.
Sikiza. Saa hii naomba nitauliza hao Waislamu.
Mpe arudie aya 17:3.
Ngoja tulia. Mimi ndio nitarudia ni yangu, mimi ndio nilitoa.
Soma nisikie.
Inasema huyu ni Yesu anazungumza.
Anasemaje?
Ndio tunaenda pale. Inasema ni tatu.
Naam.
Na uzima wa milele ndio huu wakujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujua wewe
Hapo hoja ni yangu.
Oh, wakujua wewe Mungu wangapi?
Mimi nilisema Mungu ni mmoja.
Wakujua wewe Mungu wangapi?
Mwalimu, mbona unataka kuniulizia kama mtoto?
Nakuhoji kwa aya yako, nakuhoji.
Mimi nilijibu Mungu ni mmoja.
Sawa, Yesu anasema, hebu kaka, nikuhoji hapo.
Na wafuasi wa Yesu yeye anawafunza Mungu ni mmoja. Wewe nioji
Yesu anasema wakujua wewe Mungu wangapi?
wa pekee,
Mmoja, sawa?
wa pekee.
Sawa, mmoja wawili.
Wapi sifanyi nini? Wa pekee, wa pekee
Mungu wa pekee, sawa? Na Yesu Kristo uliyefanyaje?
uliyemtuma.
Kumbe Yesu si Mungu bali ni, nakuuliza wewe, si Mungu bali ni, sawa?
Sasa hoja ni gani kwako? Mimi na wewe tunazungumzia Mungu ni mmoja. Hoja hapana. Mimi tangu niketi hapa mwalimu, mimi nakuanga mwadilifu na unanijua vizuri.
Kuwa mwadilifu tu, utasilimu mwisho.
Mimi nilipoketi hapa sijazungumza mambo ya Yesu Mungu wala si Mungu wala nini, wala hilo halijatoka kwa
Sawa, hii aya ni kuhoji, si kuhoji?
mimi nasema kwa imani na kwa andiko na kwa maneno niliyoyasema, ninasema Mungu ni mmoja na imani yangu asikunihoji.
Hiyo aya ni kuhoji, ni kuhoji. Sawa, ni kuhoji. Hutaki nikuhoji?
Mimi niliposema Mungu ni mmoja, mimi sikutaka kukuhoji. Imani yangu, imani ya Stefano, mwalimu, tusipigane.
Mimi nataka nikuhoji, nikuhoji, nikuhoji.
Imani ya Stefano, Mungu ni mmoja.
Uongo, uongo, uongo.
Kwa hivyo wewe ukaniambia nguzo ya kwanza kuwa Muislamu, msirulie.
Natafuta ushahidi kwa unasema uongo.
Ngoja, nguzo ya kwanza la mtu kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja.
Umesilimu?
Mimi nikasema mimi si Muislamu na imani yangu na elimu yangu Mungu ni mmoja.
Unasema uongo, unafanya takia kama Mashia.
Kuamini. Tulia. Mimi nauliza ikiwa kuamini Mungu ni mmoja ndio kuwa Muislamu, mimi ni Muislamu basi.
Wewe ni Muislamu? Wacha niulize imani yako, naulize Biblia. Wewe imani yako na imani yako imejengeka ndani ya Biblia au nje ya Biblia?
Kwamba uliza. Wasemaje?
Imani yako. Sawa sawa. Nauliza imani yako, hebu Muislamu mmoja alete betri.
Uliza.
Imani yako imejengwa juu ya Biblia au nje ya Biblia?
Itajengwa nje ya Biblia namna gani?
Oh, sawa.
Imejengwa juu ya vitabu.
Sikiza sasa.
Juu ya vitabu.
Yesu amesema wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje?
Hiyo sina shida nayo.
Uliyefanyaje?
Uliyemtuma ama uliyempeleka, uliyemtuma.
Sawa. Kumbe imani sahihi ni kumjua Mungu mmoja na Yesu ambaye alitumwa na huyu Mungu. Kweli urongo?
Kwani nitajirudia mwalimu?
Sawa, si ndio? Sasa haya, sawa.
Sioni mahali nataka kwa kama imani yangu Stefano, Mungu ni mmoja.
Haya, haya, mmoja na Yesu ni mtume wake.
Na wewe ukiniuliza imani yangu mahali imejengwa, sitakuelewa maana wewe, sikiza dakika moja.
Sawa, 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 sawa.
Imani yako iko kwa Biblia na wewe umenifunza Musa alikuwa Muislamu.
Mpe huyo, mpe huyo.
Ngoja, ngoja, pole pole nampa.
Nataka nikuonyeshe mahali unaficha, unasema urongo.
Tunaenda hapo hapo. Wewe wakati nikuuliza ukweli unionyesha wapi Musa ni Muislamu, huku kuuza Qurani, huku kuuza Qurani Musa alihiji pole pole, lakini ukajaribu kutumia Biblia Musa ni Muislamu.
Aya, mpe huyo.
Je, wewe imani yako pole pole kaka imejengwa kwa Biblia au ni kwa Qurani?
Aya, kwa Qur'ani yangu mpe huyu.
Aya, kwa Qurani pole pole.
Mpe huyu kwanza. Mpe mpe kidogo, kidogo, mpe huyu.
Mpe huyo, nitampa pole pole mwalimu, unataka nimpe?
Mpe kidogo.
Naomba usomee sisi wa Kristo na Waislamu wenzako pole pole. Sisi wa Kristo na ikiwa Waislamu mtufanye tujue, nipe andiko moja kwa Qurani moja. Musa aliji na aliji mwezi gani?
Ampe huyu kwanza.
Kwa andiko.
Kabla ya hiyo, wewe unafanya takia.
Jibu.
Mpe huyu kwanza.
Mbona unataka kwenda nje?
Sawa, mpe huyu basi. Ulisema Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wake. Hiyo unasema, na hiyo ndio haki, na ndio Waislamu wanaamini, ndio maana ni Waislamu. Lakini je, nifanyie operation ya imani yako nisifanyie? Naifanyie operation. Tito 2:13.
Tito 2:13.
2:13.
Mungu ni mmoja na amemtuma Yesu. Yesu si Mungu, kwa hiyo imani ya Yohana. Sasa kwa imani ya Tito
Leo Stefano anakataa Yesu si Mungu, kumbe kila siku anatudanganya akisema oh, Yesu Mungu, anatudanganya. Watu. Stefano
Haya, Stefano tunakufanyia operation sasa.
leo amemkataa, amemkataa Yesu.
2:10 amemkataa Yesu ni Mungu. Na Qur'ani ni haki. Qur'ani ilisema wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Aya ilikuwa inasemaje? Laqad kafara alladhina qalu
Inna Allaha huwa almasih.
huwa almasih. Wamekufuru wale wanaosema almasih ni Mungu. Sikiza hiyo sasa. Mnasema hamsemi. Sikiza hiyo.
Haya,
Nakupa Mungu wako wa pili katika imani yako. Ndio tujue Mungu ni watatu.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Hiyo ni Biblia wa Bible kasi. Dhegeysta waxay leedahay.
Mungu mkuu
Wanasema Yesu Kristo ni Mungu mkuu.
na Mwokozi wetu.
Huyu sasa ni Mungu wa pili. Mbona ulikuwa unasema Mungu ni mmoja? Mpe. Ni kweli Yesu ni Mungu?
Nashukuru. Twende pole pole.
Tunaenda pole pole.
Na uchunge usiingie mahali huwezi toka. Andiko limesoma vizuri.
Explain vipi Mungu ni mmoja na amemtuma Yesu na Yesu pia ni Mungu.
Shida yako ni mbio.
Explain.
Nimekwambia wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Naomba unielewe.
Nakuelewa. Ndio nakufundisha na kuuliza maswali.
Cheo changu ni mwanafunzi, lakini mwanafunzi saa zingine anaona huyu mwalimu ni kama ananidanganyanga. Na hata hawezi sikiza kitu, nipeleke polepole.
Mosmos.
Mada ya kwanza iliyokuwa tulienda nje. Ngoja polepole. Nataka nijibu hiyo andiko.
Jibu hiyo.
Na utanyamaza saa hii.
Sawa.
Kwanza nataka nikugonge nayo wewe saa hii.
Sawa, nigonge nayo.
Naomba kwa hakika saa hii tunaongea. Niko tayari nisilimu. Nitolee andiko kwa Qurani. Ikiwa huyo Mungu ni mmoja, Allah ni mwokozi, nisilimu saa hii.
Oh, tulia basi.
Wakristo niko tayari. Ngoja kwanza. Mwalimu, mimi nakwambia pole pole. Usiende mahali utatoka. Mimi nitolee andiko moja kwa Qurani. Saa hii nisilimu.
Sawa.
Utaniweza mshika Wapi andiko moja?
Sasa jibu ndio yako.
Wapi andiko? Allah ni mwokozi.
Naam.
Andiko moja inaonyesha aliokoa nani? Kwanza tusiende mahali utatoka. Ukitaka twende hivyo unataka twende.
Naam.
Hoja ilikuwa vizuri. Manabii wote ni Waislamu.
Tutakuja hiyo Allah mwokozi.
Sikutaka twende mambo ya Yesu.
Jibu hii.
Ngoja. Mambo ya Yesu wewe ulikuja.
Allah mwokozi inatokea wapi?
No, wewe andiko amesema Mungu mkuu na nani?
Inatokea wapi?
Na nani? Andiko lisomwe.
Haijasema hivyo. Rudia Tito 2:13.
Ngoja. Tukilitazamia tumaini lenye baraka, ama nikusomee kwa maandiko uione.
Soma.
Kwani iko wapi? Na niko hapa.
Aya moja pia hujahifadhi.
Uniambie kama huyu ndiye Allah.
Soma hiyo.
Tito 2:13. Andiko liko wazi linasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Naam.
Pole pole kaka, nikupeleke hospitalini.
Mungu mkuu, hii mwokozi hapa Mungu.
Na Mwokozi hapa na Mungu, Mungu bila kuokoa, huyo si Mungu.
Allah.
Ngoja my friends, twende pole pole mwalimu.
Stefano.
Wewe kwanza, wewe ni msomi, wewe ni msomi, wewe ni msomi.
Stefano. Stefano. Kelele hatutaki, kelele hatutaki, kelele hatutaki.
Nakusikiza, twende pole pole, tusunguze pale.
Kama ni kelele nampa mtu mwingine aulize swali.
Na mimi naomba ndio mpe nitolee ushahidi, tusiende pole pole.
Haya sawa. Kelele tuache.
Mimi naona sifa ya huyu Mungu wewe unataka kudai ni moja, ni pole pole.
Sikiza. Hebu nisikize. Asisemi Yesu si Mungu, nisikize kwanza.
Andiko lisomwe.
Sisemi hivyo.
Naam.
Mimi aya ninayofanyia operation ni aya uliyosema unaiamini ya Yohana 17:3.
Naam. Mungu ni mmoja.
Yesu sikiza basi. Yesu anaongea, hasemi Mungu ni mmoja, anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe, tena naangalia mbinguni, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Naam. Tulia hapo. Usiende au usiende. Usiende pole pole.
Haya.
Sasa wewe kunifanyia operation kila kitu.
Haya.
Wewe nikitaka kila kitu kufanyia unaogopa.
Subiri, Stefano, mpe huyu, mpe huyu.
Mwalimu. Si mara huyu mimi ninakubali nifanyie, lakini wewe inabidi nikuulize unijibu.
Mpe huyu. Mpe huyu ni kuchokole, mpe huyu.
Kwani unaogopa?
Mpe huyu.
Si andiko tumalize hilo.
Mpe huyu. Unanikatiza haya nasoma.
Amaliza. Tukakujua wewe ni mtu wa kweli.
Subiri, subiri. Inasema hivi, Yesu akainua macho yake mbinguni akasema, uzima wa milele ndio huu, Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na ni kiunganishi.
Pole pole, pole pole.
Ngoja usiongee, sikiza.
Maliza, maliza na usiende mahali pengine.
Na Yesu uliyemtuma.
Naam. Naam. Pole hapo.
Mpe huyu, mpe Stefano, univuruga, mpe huyu,
Ngoja. Ngoja, bado kwani chombo chako peke yako?
mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu.
Asome kuanzia mbili. Asome kuanzia mbili.
Tushazoea watu wa kukataa haki, tushazoea watu wa kukataa haki. Aya inasema hivi, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa kuna watu wawili, kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye yuko mbinguni na Yesu ambaye ni mtume wake.
Na
Nikasema hiyo aya ndivyo tunavyoamini sisi kuwa Yesu ni mtume na si Mungu, na Mungu ni mmoja wa pekee. Nikatoa aya ya pili ya kuonyesha wewe unaficha huamini Mungu mmoja. Nikatoa aya ndani ya Biblia inayosema Yesu ni Mungu mkuu kwenye Biblia. Huyu Yesu ambaye ni Mungu mkuu tayari ishaingiza shirki kuwa Mungu tena si mmoja bali ni wawili. Kuna Mungu wa pekee wa kweli na Yesu ambaye ni Mungu wa pili. Tito 2:13.
haya.
Wewe unakataa imani yako,
Alafu huyu aeleweki, mwanzo ameruka Yesu si Mungu, sasa tena hata simuelewi.
anasema ni Mungu.
Wewe wako upi lakini? Haya.
2:13.
Inasema hivi.
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Haya, Waislamu chini. Haya, Wakristo wanaompenda mwana Mungu mkono juu. Ehe, ni wengi eh? God is good and all the time. Kumbe mnaelewa, mnanisikiza eh? Kumbe wako eh? Hebu soma hiyo.
Huyu Stefano eleweki hata mpaka sasa aseme msimamo, Yesu Mungu si Mungu.
Aya
Sema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tulia, usimpe mic, tulia kwanza, tulia wewe. Hii aya ya pili mimi nimetoa ya kuonyesha Stefano kuna imani anaficha ya kuamini kwamba Yesu ni Mungu. Na ukiamini Yesu ni Mungu na pia kuna Mungu wa pekee wa kweli, hao wanakuwa ni waungu wawili. Ndo Qur'ani ikaja ikasema hao hawaamini Mungu mmoja, wamekufuru. 5:72.
Ishamaliza kazi.
5:72.
Alikuwa na ficha ficha, amerukaruka, mwisho ameingia.
Unaficha nini wewe? Unarukaruka. Hakuna mahali inasema ukiamini Mungu ni mmoja unakuwa Mkristo.
Na mimi Mungu.
Hakuna. Qur'ani imesema ukiamini Mungu ni mmoja unakuwa Muislamu.
Haya tuko pale mwalimu.
Kwenye Biblia hakuna. Itoke wapi?
Sasa kuje sijui nini Mwokozi kupoteza.
Sikiza hiyo 5:72.
Inasema hivi, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ehe. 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 Wamekufuru wale waliosema wamekufuru, yani wameuchukua ukafiri. Wamekufuru wale wanaosema Isa Masihi ni Mungu. Endelea.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Yesu amesema,
enyi wana wa Israeli,
anawaambia wana wa Israeli, sikizeni, anasema muabuduni Mwenyezi Mungu.
waabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu
Anasema huyu Mwenyezi Mungu ndo Mungu wangu na ni Mungu wenu.
na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Tulia, hiyo ni Qur'ani inasema. Isa alisema Mungu wangu na Mungu wenu, Mungu wangu na Mungu wenu ni Mungu mmoja. Anasema hivyo, muabuduni Mungu wangu ambaye ndiye Mungu wenu. Je, Yesu alisema hiyo maneno kukana uungu? 20:17 Yohana.
Alisema na wenye kukataa
Ile Tito ni maneno ya Bwana, anaitwa Tito.
ni Stefano.
Huyo Tito ndo alidanganya Wakristo akawaambia Mungu ni Yesu. Sasa mimi namuuliza Yesu mwenyewe kwenye hiyo Biblia yako, siulizi Tito, nauliza Yesu. Yesu, unaamini wewe ni Mungu au tufanyaje? 20:17 Yohana.
Yesu anasema la. Yesu akamwambia, usinishike,
Sikiza hiyo maneno. Yesu anasemaje? Hiyo ni Biblia eh?
Yesu anasema usinishike.
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Yesu anasema enda uwaambie watu, wawaambie nini?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Naondoka naenda kwa baba yangu, waxaan u socdaa eebbaheyga,
naye ni Baba yenu,
wana eebbahina,
kwa Mungu wangu
wa ilaaheyga, Mungu wenu, wa ilaaheygiina.
naye ni Mungu wenu.
Kisomali kama unaelewa. Yaani Yesu anasema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Short and clear. Imeeleweka Waislamu, haijaeleweka? Kwa hivyo ukisema Yesu ni Mungu umekufuru, na Yesu ndo amesema. Inachotakikana ni useme Mungu ni mmoja, unasilimu. Yuko Mkristo aliye na swali? Mkristo mwenye swali? O baba, kuna swali eh? Habari yako? Unataka kuwa Muislamu ama una swali?
Mimi nauliza, mbona Waislamu hawabatizwi?
Anauliza huyu, hii ndio swali mzuri sana. Haya, njoo njoo, leo huyu atasilimu leo, hebu kaa pale. Anauliza mbona Waislamu hawabatizwi? Swali nzuri kabisa. Kaa hapa baba na kujibu sasa. Hii ndio swali sasa. Anauliza mbona Waislamu hawabatizwi? Na kujibu mimi nauliza Yesu, Yesu, sisi hatutaki tubatizwe, tufanyaje? Tufanyaje? Yohana 13:5. Mpe kwanza. Baba unaamini Biblia?
Kabisa.
Na nikikufunza kupitia Biblia utakubali?
Ndio.
Basi sawa. 13:5. Sikiliza mpaka 10. Nakupa mafunzo mazuri kabisa.
Inasema hivi, kisha katia maji katika bakuli.
Huyu ni Yesu ako na wanafunzi wake akatia. Mpe kwanza. Wenyewe wanabatizwa na maji? Mnabatizwa kwenye maji?
Tunabatizwa.
Kwenye maji, sio?
Ndio.
Si mnachukuliwa mnaingizwa ndani ya maji kubwa, kisha mnatolewa kubwa, kisha naambiwa umekuwa safi.
Kabisa.
Si kweli? Sasa sikiza mafundisho ya Yesu.
Ndio.
Unafaa kuwa safi vipi? 13:5.
Na akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Huyu ni Yesu akaanza kuwatawadha. Mpe. Ushaisikia neno tawadha?
Ndio bado.
Bado eh? Hebu mfungulie dibaji ya Biblia. Hiyo inafanyika tawadha maana yake ndio elewe ninachomfundisha. Mante waisala baraya. Atafundishwa tu kutawadha. Wewe utasilimu unaona. Tawadha maana yake nini?
Haya, tawadha.
Sikiza hiyo maneno tawadha maana yake nini?
Nasema tawadha,
Mpe asome, ukisoma mpe pia asome. Tawadha inasemaje? Soma shehe kwanza.
tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha, nawa, oga. Mpe asome na yeye nisikie. Unajua kusoma baba? Unastaki nikudanganye, nataka usome mwenyewe uelewe. Hebu soma hiyo neno tawadha. Soma tusikie.
Nawe
Inaanza na nini? Ta.
naanza na nawe.
Nini inafafanuliwa? Inasemaje?
Tawaza,
Tawadha maana yake nini? Nawa, oga mbele ya kusali.
nawa, oga mbele ya kusali.
Tulia sasa. Tunaambiwa mbele ya kusali, kabla ya kusali unanawa, unaoga, ambaye inaitwa tawadha. Mpe sawa eh? Mkweli hiyo?
Kweli.
Haya, nini kutawadha? Ni kutawadha vipi? 13:5 Yohana. Sasa ndio nakufundisha kutawadha. Hii kutawadha ni kabla ya kusali. Kwa hivyo ukitaka kusali unafaa kutawadha. Unatawadhaje? Sikiza hiyo maneno, hiyo ni Biblia.
Haya, inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Sikiza hiyo maneno. Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
anawatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ehe, hiyo ni miguu imetajwa. Endelea.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Ehe.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Huyu ni Petro anakataa, anasema wanitawadha mimi miguu. Yesu akamwambiaje?
nifanyalo wewe hujui sasa,
Nifanyalo wewe hujui sasa.
lakini utalifahamu baadaye.
Yesu anasema utafahamu baadaye. Mpe. Yesu anasema hii ya kuwatawadha hujui sasa, lakini utafahamu baadaye, na baadaye ndo kusali. Utafahamu kwamba hutaweza kusali mpaka kwanza utawadhe. Endelea sasa.
Petro akamwambia,
Petro akamwambia, unatakaje baba?
wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Tulie kidogo. Petro anamwambia hutanitawadha kamwe, anakataa kutawadhwa na Yesu.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambiaje? Yesu anasema kama nisipokutawadha mpe.
huna shirika nami.
Yesu anasema usipotawadha huna shirika
Naam.
nami, yani huna shirika na Yesu, sawa? Kwa hivyo mtu kama hatawadhi hana shirika na nani?
Na Yesu
Kwa hivyo ili uwe shirika na Yesu, kwanza lazima ufanyaje? Utawadhi, sawa?
zawadi
Mpendelee. Mara ya kwanza nasikia tawadha huyu.
Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Petro anasema si miguu yangu tu.
hata na kichwa changu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Mpe. Kumbe kutawadha ni kichwa, mikono na
na miguu.
sawa. Unatawadha kichwa, mikono na
Lakini swali yangu ilikuwa
bado sijamaliza, ni haya tunasoma, sawa? Mpendelee sasa, ndio utauliza swali.
Inasema Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yeye aliyekwisha kuoga, sikiza hapa ndo kuna pointi. Yeye aliyekwisha kuoga hana haja
hana haja ile ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote.
Mpe. Unasikia maneno? Tunaambiwa yule aliyeoga hana haja isipokuwa kutawadha, kwa maana yeye yu safi, sawa eh? Kwa hivyo ukishaoga hauna haja ya kubatizwa isipokuwa unatawadha. Je, ngoja kwanza, we kwa nini ndio unauliza nyie? Je, sisi tulipozaliwa tulioshwa tukaoga ndio tuwe safi? Mpe huyo, mpe huyo. Nakutolea andiko Danieli, Ezekieli 16:4.
Haya, Ezekieli 16:4. Ezekieli 16:4. Alafu wewe Stefano unanipigia kelele sana.
Kaa pale. Mpeni kitu huyu, mpeni kitu huyu.
Ukinisumbua utanionyesha wapi Mariamu alitawadha.
Yeye ana swali pia yeye.
Haya, 16:4.
Inasemaje?
Piga piga tu kelele. Nasema, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Sikiliza, habari ya kuzaliwa kwako. Yaani mimi nimezaliwa, wewe umezaliwa,
siku ile uliyozaliwa,
Siku ile baba uliozaliwa wewe mzee.
kitovu chako hakikukatwa
Kweli mpe. Ulipozaliwa kitovu ulikatwa.
ulikatwa
Mpendelee sasa, sikiza.
wala ukuoshwa kwa maji usafishwe.
Mpe. Ulipozaliwa ulioshwa ukaoga, sawa eh?
Yoshua. We.
Na Yesu anasema ikiwa ushaoga hauna haja isipokuwa ni kutawa.
Yesu mwenyewe alibatizwa.
Yesu hakubatizwa wala hakubatizwa.
Yesu alibatizwa na Yohana bwana.
Ah, wacha baba, usinidanganye baba.
Yesu alibatizwa kanisani kuambiwa,
Nikuulize, wewe unamfuata Yesu? Unamfuata Yesu?
si ndio?
Yesu ashawahi batiza?
Eh?
Aliwahi batiza mtu?
Alibatiza.
Una hakika? Mpe, mpatie. Una aya inasema Yesu alibatiza? Unayo? Unayo aya inasema Yesu alibatiza?
Alibatiza watu.
Unayo? Aya, mpe asome. Una aya gani? Anakusaidia huyo aliyefunga.
Basi ngoja.
Unamsaidia?
Basi alipofufuka katika wafu,
Ai? Nini tena? Hebu isome.
baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akawabatiza.
Oh. Kwa hivyo kuna aya inasema Yesu alifanyaje? Hebu mpatie. Kuna aya inasema Yesu alifanyaje?
Alibatiza.
Na nikikupa aya nyingine inayosema hakubatiza.
Hapana, wewe hepa hiyo swali.
Subiri kwanza, sio hapana. Hebu nisikize mzee, uje nielewa. Nataka unielewe. Chukua microphone. Angalia mzee, niangalie mie. Hiyo ni aya inasema Yesu alifanyaje?
Alibatiza.
Hii si ni Biblia, maandiko ni mingi ama ni moja? Si ni nyingi?
Biblia ni mingi.
Hii Biblia ambayo ni mingi, nikitoa aya Inayosema Yesu hakubatiza, hakubatiza. Subiri kwanza, eh? Subiri.
Tumesoma saa hii alibatiza.
Sawa. Haya, na mimi yangu nisome, yangu nisome, yangu nisome.
Soma yako.
Yohana 4:2. Sikiza yangu nayo.
Mzee huyu anakupoteza.
Huyu ana wewe Stefano, wewe tulia nawe, si umepata dozi bana?
Achia hapa. Inasema
Huyu anataka kusilimu, mbona mzuie kwa nini? Sikiza hiyo sasa aya yangu sasa.
wanasumbua mzee. Inasema lakini Yesu mwenyewe
Lakini Yesu mwenyewe mpe.
hakubatiza.